Limao pamoja na kitunguu saumu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukuletea muujiza mkubwa sana ukiwa nyumbani kwako. Hili ni limao na hiki ni kitunguu saumu. Vitu hivi unaweza kuvipata sokoni, gengeni au shambani. Hapa katika hii video nataka nikuelekeze namna ya kuvitumia hivi vitu ili kuweza kufungua milango ya baraka maishani mwako, pesa zikufuate, baraka zikufuate na bahati nzuri iweze kukufuata katika maisha yako yote. Nisikilize kwa makini sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama unavyoweza kuona hapa, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili kuweza kukamilisha zoezi hili. Kitu cha kwanza ni limao. Limao ndio star wa hili zoezi, ndio kitu kikuu tunachokitumia katika hili zoezi, na msaidizi wake ni kitunguu saumu. Unaweza kuona kitunguu saumu ni hiki hapa. Na pia utatakiwa kuwa na kisu kwa ajili ya kukatia, na kitu kingine utatakiwa kuwa na maji safi pamoja na chumvi ya mawe. Sasa twende pamoja hatua kwa hatua uweze kuelewa vizuri hili zoezi linafanyika vipi. Hatua ya kwanza kabisa, utatakiwa kusafisha vitu vyako. Na katika kusafisha tutatakiwa kutumia maji ambayo yamewekwa chumvi, yaani chumvi ya mawe. Kwa hiyo hapa utachukua kijiko kimoja cha chumvi ya mawe, kisha utachanganya katika maji kama hivi. Lengo la kusafisha vitu vyetu ni kuondoa takataka pamoja na kuondoa negativity zozote zile ambazo zilikuwa attached katika hivi vitu. Fahamu kwamba hivi vitu kabla ya wewe kuvipata huwa vinapitia katika mikono ya watu wengi sana. Kama ni sokoni unakuta watu wengi walishashikashika, kama ni gengeni unakuta watu wengi tayari walishaweka mikono yao katika hivi vitu. Kwa hiyo vinaweza kuwa covered na nguvu mbaya. Kwa hiyo kwa kutumia maji ya chumvi utaweza kusafisha na kuondoa vitu vyote ambavyo havitakiwi katika hivi vitu. Kwa hiyo tutasafisha kama hivi unavyoweza kuona. Hakikisha unasafisha vizuri, unasugua vizuri. Na ukishasafisha vitu vyako vinakuwa salama kabisa kwa ajili ya matumizi. Vinakuwa salama kimwili na pia salama kiroho. Baada ya kusafisha, sasa unaweza kuona vitu vyangu vipo tayari kwa ajili ya kuanza zoezi. Jambo la msingi la kuzingatia kabla ya kuanza zoezi hili, hakikisha unakuwa peke yako wakati wa kufanya zoezi hili, na pia zoezi hili unaweza kulifanya katika siku yoyote ile na katika muda wowote ule. Na pia hakikisha eneo unalofanyia zoezi lako linakuwa ni safi, halina takataka za aina yoyote ile. Kama unavyoweza kuona eneo langu mimi halina takataka zozote zile na wala halina vitu ambavyo havitakiwi katika hili zoezi. Baada ya hapa utachukua limao lako kisha utalikata katikati kwa kutumia kisu. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninakata. Kisha utachukua punje moja ya kitunguu saumu. Punje moja ya kitunguu saumu unaweza kuiona, ngoja niitoe. Ukishaitoa hii punje ya kitunguu saumu, utatakiwa kuimenya, yani kuondoa haya maganda ya juu kwa kutumia kisu. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninafanya. Baada ya hapo, hii punje ya kitunguu saumu kama unavyoweza kuiona, utaichukua kama hivi, niangalie kwa makini, kisha utaitumbukiza hapa katikati ya hiki kipande cha limao. Unaweza kuona kwa makini kabisa jinsi ambavyo ninafanya. Unaweza kuona limao na kitunguu saumu vinakuwa na muonekano kama huu hapa. Hakikisha na wewe unafanya hivi hivi. Hiki kipande cha limao kilichobaki kinakuwa hakina kazi, lakini kama mwenza wako atakuwa anauelewa na hili swala unalolifanya, unaweza ukampa na yeye akalifanya kwa wakati wake, au mnaweza mkalifanya kwa pamoja. Lakini kama hana uelewa, tafadhali sana usije ukamlazimisha.
Kwa hiyo hiki kipande kama kikikosa mtumiaji, unaweza ukakitupa tu, hakina kazi. Wewe utatumia kipande hiki kimoja tu. Okay, sasa tunaendelea na zoezi letu. Hiki kipande cha limao pamoja na kitunguu saumu utatakiwa kukizungusha mwilini mwako, yaani namaanisha mwili mzima kwa mtindo wa kusugua huku unazungusha. Unaweza kuona jinsi ambavyo mimi ninafanya hapa. Sasa utatakiwa kujisugua mwili mzima huku kipande cha kitunguu saumu kikiwa katikati ya limao. Na wakati unajisugua mwilini mwako, utatakiwa kujitamkia maneno positive, maneno chanya, maneno yenye nguvu dhidi yako. Ngoja nikupe mfano. Unaweza ukawa unatamka hivi: kwa jinsi ambavyo ninazungusha limao hili pamoja na kitunguu saumu katika mwili wangu, ndivyo ambavyo ninaondoa nguvu mbaya, nyota yangu inang'ara, mambo mabaya yote yanaachana na mimi, mambo mazuri yananifuata, pesa zinanifuata, utajiri unanifuata, mafanikio yananifuata, biashara zangu zinafanikiwa kuanzia sasa. Kuanzia leo hakuna mtu atakayenikataa tena. Nyota yangu itang'ara kila nitakapokwenda. Unaweza kuona jinsi ambavyo nimekupa mfano wa maneno kama hayo. Sasa wewe unaweza ukatamka maneno mengi kadiri uwezavyo, ili mradi tu yawe ni maneno positive, yawe ni maneno yenye nguvu. Unaweza kutamka maneno mengi kadiri uwezavyo, na kwa jinsi ambavyo utakuwa unatamka hayo maneno ndivyo ambavyo hiyo nguvu inakuwa attached mwilini mwako, na nguvu mbaya ndivyo ambavyo inakuwa inaachana na mwili wako. Ukishamaliza kujisugua mwili mzima, utatakiwa kuandaa chombo ambacho ni transparent. Ninaposema transparent, ninamaanisha ni chombo ambacho kina uwezo wa kuonesha kitu kilichomo ndani. Unaweza kutumia kama hiki cha kwangu, au unaweza ukatumia glass au bakuli, lolote lile, ili mradi tu liwe na uwezo wa kuonesha kitu kilichomo ndani. Kisha hiki kipande cha limao ambacho ulikuwa unatumia kujisugulia mwilini mwako utaliweka hapa katika hiki chombo chako. Unaweza kuona kama hivi, yani hakikisha unafanya kama ninavyokuelekeza. Baada ya kuliweka hapa hili limao, huku pembeni utatakiwa kunyunyiza chumvi ya mawe kama hivi unavyoweza kuona. Ni chumvi ya mawe kiasi tu, sio nyingi sana. Baada ya hapo, utatakiwa kuliacha hili limao pamoja na kitunguu chake. Litakaa katika hiki chombo mpaka pale ambapo litakauka kabisa, yani litakuwa gumu. Kwa hiyo hapo hakuna muda maalum, itategemeana wewe na mazingira yako. Kwa hiyo utaliacha hili limao likae humu mpaka pale ambapo litakauka. Kwa maana hiyo basi litaoza kisha litaanza kukauka lenyewe. Hutakiwi kulihangaisha wala hutakiwi kulitupa. Kwa hiyo utalihifadhi mahali ambapo ni salama, ambapo haliwezi kusumbuliwa na mtu yoyote yule. Kisha utaliacha mpaka likauke lenyewe. Kukauka kwa limao ni ishara ya kuteketezwa kwa nguvu zote mbaya ambazo zilikuwa zimeutawala mwili wako, na kadiri limao linavyokauka ndivyo ambavyo nyota yako inapata nguvu na kuzidi kung'ara. Ukitupa hili limao kabla halijakauka, speli yako inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo make sure limao linakauka kweli kweli. Sote tunafahamu kwamba limao likikauka huwa linakuwa gumu sana, hata ukilidondosha linalia pu kama kipande cha mbao. Kwa hiyo hakikisha linakauka kweli kweli. Limao ni moja kati ya vitu ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kupambana na nguvu mbaya mwilini. Yaani kwa kutumia hiki kipande cha limao na kitunguu saumu utaweza kuondoa nguvu mbaya zote zilizokuwa zimeichafua nyota yako na kukaribisha nguvu nzuri ambazo zitafanya nyota yako ing'are na nguvu nzuri iweze kukutawala mwilini mwako. Nilishafundisha sana kuhusiana na kitunguu saumu. Kitunguu saumu hakipatani kabisa na nguvu mbaya na hata roho chafu.
Roho za mapepo, roho za majini hazipatani kabisa na kitunguu saumu. Kwa hiyo hii combination ni moja kati ya combination yenye nguvu sana. Ni moja kati ya combination ambayo itakuletea muujiza. Wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako utaanza kushuhudia miujiza ikikufuata katika maisha yako. Naomba nikuambie kitu kimoja. Kama nyota yako imechafuliwa, hakuna kitu ambacho utafanya hapa duniani na kikafanikiwa, yani ukaona matunda yako. Sasa inawezekana wewe ni mwajiriwa au ni mfanyabiashara, unajituma sana, lakini huoni matunda ya hicho unachokifanya. Kuna uwezekano mkubwa nyota yako imefungwa au imechafuliwa, lakini wewe mwenyewe hujijui. Unahisi tu labda ni mambo magumu katika maisha, lakini kumbe ni suala zima la mambo ya kiroho. Sasa leo kwa kupitia mbinu hii ninayokuelekeza, utaweza kufungua milango ya baraka maishani mwako na utaanza kuona mabadiliko makubwa sana katika biashara zako au katika kazi zako. Limao likisha kauka, sasa unaweza kwenda kulitupa mbali na wewe. Hakikisha unalitupa mbali na unapokaa. Hii ni ishara ya kwamba sasa unajitenga rasmi na nguvu mbaya zote ambazo zilitoka ndani ya mwili wako, na wewe tayari ni mtu mpya, ni mtu ambaye tayari nyota yako ina nguvu na inang'ara. Ukilitupa karibu na wewe, zile nguvu zinawezekana kuja kukurudia tena. Kwa hiyo make sure unalitupa mbali kabisa. Na wakati unalitupa unaweza kutamka maneno ya kwamba kuanzia leo ninajitenga na nguvu zote mbaya ambazo zilikuwa zimeutawala mwili wangu. Kisha unalitupa. Unaweza kwenda kulitupa mtoni, baharini, msituni au mahali ambapo ni mbali na makazi yako, popote pale. Au unaweza kwenda kulitupa dampo la mbali kabisa na unapokaa. Wakati unafanya zoezi hili, hakikisha una vitu vitatu ndani yako. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu ni nguvu za asili za ulimwengu ambazo zilikuwepo tangu dunia ilipokuwa inaumbwa. Na hizi nguvu zimewekwa na Mungu, ambapo Mungu ni creator, ni muumbaji wa kila kitu katika ulimwengu huu. Na hata Mungu alipokuwa akiumba vitu katika ulimwengu huu, alikuwa akizitumia hizi nguvu. Alikuwa akizitumia kwa kutamka, na iwe usiku na mchana, na kweli ikawa. Na iwe majini na nchi kavu, na kweli ikawa. Kwa hiyo na wewe unayo hiari ya kuamua kuzitumia au kuto kuzitumia. Na kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho ni kuamini katika nguvu zilizomo ndani yako. Fahamu kwamba wewe, yani wewe unayetazama hii video, unao uwezo wa kuamrisha chochote kile hapa duniani na kikatokea. Hiyo ni kutokana na nguvu ya mtetemo iliyopo ndani yako. Kwa hiyo usije ukajichukulia poa hata siku moja, na wala usije ukamdharau mtu yoyote hapa duniani. Na hebu andika hapo chini kwenye comment. Andika hivi: mimi ni mtu mkubwa sana hapa duniani. Na kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo ambavyo ulimwengu una respond kwako na kuanza kufanya kazi juu yako. Na jambo la tatu unalotakiwa kuwa nalo ni kuamini kwamba hiki kitu unachokifanya kinakwenda kukuletea matokeo mazuri. Na kwa jinsi ambavyo utakuwa na imani na hicho kitu unachokifanya, ndivyo ambavyo utapata matokeo mazuri zaidi. Na kumbuka kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wana kiu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo kama ukijikuta umeingia katika channel hii na unatazama hii video, fahamu kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya. Ulimwengu umekuleta hapa na umekuja hapa kwa kusudi maalum. Tambua kwamba wewe kuanzia sasa wewe ni mtu mwenye mafanikio. Na katika channel hii huwa tuna utaratibu wa kujitamkia maneno yenye nguvu. Maneno yenye nguvu ni maneno ya kujitamkia ushindi, ni maneno ya kujinenea mambo mazuri katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza kuandika neno lolote lile katika sehemu ya comments hapo chini. Andika neno lolote lile la ushindi dhidi yako, na kwa jinsi ambavyo unaandika ndivyo ambavyo ulimwengu una respond kwako. Tulishajifunza nguvu ya kuandika. Unapoandika unatengeneza nishati kwa ulimwengu.
Unaweza kujiuliza swali hili hapa, hili zoezi ni nani anaruhusiwa kulifanya? Hili zoezi anaruhusiwa kulifanya mtu yoyote yule ambaye anatazama hii video mahali popote pale na anaamini katika nguvu za ulimwengu. Ukiwa na vitu hivyo vyote ambavyo nimekuorodheshea hapa, utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Na kuna watu wengine huwa wananiuliza, je, hakuna masharti baada ya kupata mafanikio? Wakimaanisha kwamba hakuna kafara, sijui masharti mengine magumu magumu. Jamani, hizi ni nguvu za ulimwengu, sio uchawi na wala sio Freemasons. Ni kuamini katika nguvu za asili za ulimwengu, na hakuna masharti mengine yoyote yale ambayo utatakiwa kuyafanya zaidi ya haya ambayo nimekuelekeza katika video hii. Na mtu wa dini yoyote yule anaruhusiwa kufanya zoezi hili na kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Na pia ninapatikana Facebook kwa jina hili hili la Nguvu za Universe. Nina page na pia nina group huko huko Facebook linajulikana kwa jina la Siri za Universe. Unaweza kunifollow na unaweza kujoin hilo group ili uzidi kujifunza zaidi. Asante sana.